Jambo mtazamaji, karibu kwa awamu ya pili ya taarifa za KTN Leo. Mimi ni Mashirima Kapombe. Hii leo ikiwa ni siku ambayo Daktari Fred Matiang'i ambaye ni waziri wa elimu ameweza kutangaza matokeo ya mtihani wa KCSE mwaka huu, ambapo idadi ya watahiniwa ambao wameweza kujinyakulia alama ya A imeshuka kwa kiasi kikubwa. Mwaka jana walikuwa zaidi ya 2600, mwaka huu ni 141. Hapa studioni basi niko naye Daktari Timothy Arege ambaye ni mhadhiri mkuu katika Chuo Kikuu cha Kenyatta. Atakuwa anatueleza zaidi kuhusiana na maana ya matokeo haya. Je, wale ambao wamekuwa wakipata alama za A katika miaka ya nyuma walikuwa wanastahili alama hizo? Kabla ya hiyo basi tumsikize Daktari Fred Matiang'i kuhusiana na kauli yake haswa kuhusiana na alama hizi za A ambazo zilikuwa zinashuhudiwa katika miaka ya nyuma na jinsi ambavyo zimeathiri sekta ya elimu baadaye.
You will notice one thing. It's up to us. You are the judge. There's a way we cannot live. And for those of you, particularly those of you from the fourth estate, you need to investigate what we have been doing. How we have been producing students with A who cannot survive a university program. How our children have been getting out of schools with A's and they cannot complete 1 year in the university. And some of these children are coming forward and now confessing, oh, during my time we were woken up at 4 a.m. in the morning and shown the exam. And now I'm not able to proceed. I agree with Professor Magoha. We cannot destroy our children ourselves.
Samahani mtazamaji kutokana na tatizo hilo kwenye picha hiyo ambayo tumekuletea. Lakini tukiingia moja kwa moja katika mahojiano yetu, kama una maoni yote kuhusiana na matokeo ya mwaka huu, nambari ya rafa ni 22155 au kupitia mtandao wa Twitter @KTNNews, @mkapombe ama @KTNLeo. Daktari Arege, matokeo haya ukiangalia ukiona kuwa kuna wanafunzi 141 kama asilimia 0.2 ya wote waliofanya mtihani ambao wamepata alama ya A, inaashiria nini?
Naam. Naam. Naam, asante kwa kunipa nafasi hii kuja kuzungumzia matokeo haya. Nafikiri mwaka huu tumeshuhudia mabadiliko mengi, si katika mtihani huu wa kidato cha nne, lakini vile vile ule wa darasa la nane. Na kama ulivyosema, mwaka huu kumekuwa na hali ya kupungua kwa alama za A. Maanake mwaka jana nadhani ilikuwa ni kama 2700, sasa ni 141. Na hii inaonyesha kusema kweli, kama alivyosema Dr. Matiang'i, ni kwamba ipo haja ya kuhakikisha kwamba mwanafunzi anayepata A basi anastahili na kwamba kweli ni stahiki yake yeye kupata hiyo A. Na kama anavyosema ni kwamba kuna wanafunzi wengi ambao wanafanya mitihani hii, lakini mwishowe anapoingia katika chuo kikuu inakuwa ni shida kuweza kuendelea au kuweza kupita katika masomo ambayo ameyachagua au ambayo amechaguliwa yeye kwenda kuyasomea, kwa sababu labda namna ambayo aliweza kufanya ule mtihani hakuweza kustahili kile ambacho amepata.
Kwa hivyo kwa wale ambao wamepata A miaka ya nyuma ni kuwa hawakustahili alama hizo,
Kwa hakika ndiyo, kama mwaka jana ninaweza kusema kwa hakika kwamba wengi hawakustahili, karibu wote hawakustahili, maanake mtihani ulikuwa kote kote. Vile vile kuna suala la teknolojia kwamba sasa kuna WhatsApp, kuna Facebook na vitu vingine ambapo mitihani hii inatumwa pindi watu wakipata basi wanapokezana moja kwa moja. Na lakini mwaka huu kwa kweli hatukuweza kuona hali hiyo. Ila vile vile nafikiri kuna shaka kidogo kwamba katika wanafunzi hao wote waliofanya mtihani ni 141 tu waliweza kupata A. Nafikiri pia kuna tatizo, labda lipo tatizo la ufundishaji au labda usahishaji, siwezi kujua shida iko wapi, lakini kwa kweli hawa ni wachache mno pia.
ama mtihani pia ulikuwa mgumu. Kuna wale ambao huenda wakasema mtihani ulikuwa mgumu.
Ndio wanaweza kudai ni mgumu, manake kama wamezoea, manake wamezoea vile ambavyo si vya kuchinja wanavyosema. Kwa hivyo kama wamezoea vya kunyonga, basi vya kuchinja vitakuwa hawaviwezi tena. Lakini kwa hakika mimi ninavyojua ni kwamba mtihani wa mwaka huu vile vile ulikuwa na matatizo yake. Manake pamoja na kwamba tunasema kuwa ndio umefanywa, hapakuwa na wizi, lakini tukumbuke pia kwamba kuna wale ambao walifaidi kutokana na baadhi ya maswali yaliyotolewa katika baadhi ya vitabu Vya rejea.
Matatizo kama gani?
Kwa hivyo nafikiri pale kulikuwa na tatizo kwamba waliotunga na kupitia mitihani ile hakufanya kazi yao kisawasawa, manake wamekwenda wakachopoa baadhi ya maswali, baadhi ya maswali pia yamerudiwa, manake katika baadhi ya mitihani maswali ya mwaka uliopita yamerudiwa tena mwaka huu. Nafikiri kama kuna mwanafunzi aliopitia pia alifaidi kutokana na hali hiyo. Kwa hivyo pia kulikuwa na matatizo na pamoja na hayo pia tujue kwamba mitihani hii namna ilivyoandaliwa mwaka huu ilikuwa na makosa mengi. Kwa mfano katika Kiswahili kulikuwa na makosa mengi ambayo ilibidi watu kushauri au kutafuta ushauri kwa wale ambao walihusika katika kutunga. Kwa hivyo kulikuwa na matatizo vile vile ambayo labda yalichangia, huenda yalichangia katika kupata viwango hivi.
Naam, tuzungumzie hili swala la jinsia ambapo wasichana wameonekana kubobea katika matokeo ya mwaka huu, na inaonekana pia Daktari Fred Matiang'i ana wazo hilo hilo kuwa ni kama ambaye mtoto wa kiume amesahaulika katika sekta ya elimu. Ni kuwa amesahaulika ama ni yeye mwenyewe amezembea?
Nafikiri alichosema ni kwamba kuna ongezeko na akasema kwamba ipo haja ya kuhakikisha kwamba mtoto wa kiume vile vile anazingatiwa. Ndiyo, nimeona kwa mfano katika baadhi ya sehemu kama Kwale kwamba kulikuwa na ongezeko la idadi ya wanafunzi wa kike katika mtihani uliopita ambao matokeo yake yametangazwa leo, na kwa ujumla ni kwamba kuna ongezeko, kuna idadi ya wasichana ambayo inaongezeka, lakini tujue kwamba vile vile ni suala la jamii, kwamba katika jamii yetu sasa watu wanaanza kutambua umuhimu wa elimu kwa msichana, kwa mvulana vile vile, na tujue kwamba idadi kubwa ya watoto au watu katika nchi yetu ni wa jinsia ya kike. Kwa hivyo upo uwezekano kwamba watu, jamii zinapotambua umuhimu wa watoto bila kuzingatia jinsia, basi upo uwezekano kwamba miaka inavyokwenda na watu kuweza kupata ufahamu mzuri, basi ongezeko hili la watoto wa kike litazidi kupanda.
Naam, Sami kutoka Bungoma anasema haya ndiyo matokeo halisi. Shule kubwa ambazo zimezoea kuiba zimepokea kichapo, wamepokea walimu wanafaa kumulikwa kwa matokeo duni. Mwingine hapa anajiita, ametutumia alama zake, Waweru James Ndirango anasema ameweza kupata alama ya A-. Daktari Arege, katika wale wanafunzi ambao wataweza kujiunga na vyuo vikuu ni kama 88,929. Je, hawa sasa ndo wanaonekana kuwa wataweza kufanya vyema ukilinganisha na wale wa mwaka jana ambao walikuwa na alama za juu zaidi?
Nafikiri hapa kuna masuala mengi ya kuweza kuzungumzia kwamba ndio upo uwezekano kama kweli haki ilifanyika wakapita kutokana na uwezo wao waliokuwa nao, basi upo uwezekano kwamba wengi watafanya vizuri. Kwa hakika inasikitisha wakati mwingine katika vyuo vikuu ambapo unapata mwanafunzi amepita katika somo fulani lakini hata kujieleza ni shida. Kwa hivyo nafikiri hii huenda ikasaidia, lakini zaidi nafikiri ni kwamba ni vizuri kwamba tunarudi katika siku zetu za nyuma ambapo mitihani ilikuwa na uzito, kwamba mtu akipita amepita kweli na akianguka ameanguka kweli, kwamba hata kule kuingia katika chuo kikuu haikuwa ni mzaha tu, ilikuwa lazima ufanye kazi na hata ukipita, hata vijijini watu walikuwa wanakupigia mfano kwamba mtoto wa fulani kapita, kwa hivyo muige yeye. Nafikiri hii itakuwa ni hali nzuri kuliko pale ambapo kila mtu anapita. Lakini zaidi nafikiri kwamba vile vifaa au ile hali katika vyuo vikuu sasa itapata hali itakuwa nafuu kidogo. Walimu watapumua na mzigo, wanafunzi wengi. Vile vile wanafunzi wenyewe watapata huduma bora zaidi, kwamba si wengi mno. Hata maslahi yao, kwa mfano mahali wanakokaa, hali itakuwa ni bora zaidi kwa sababu si wengi. Kwa hivyo kule kubanana katika kila sehemu nafikiri itakuwa hali hiyo itakuwa imepungua, na labda mwalimu zaidi atapata nafuu kwa sababu kwamba badala ya kuwa na darasa la wanafunzi 1000, 1000 na kitu, wakati mwingine 2000, sasa anaweza kupata wanafunzi labda 500, 400, 200. Nafikiri itakuwa ni afadhali na viwango vyetu vya elimu huenda vikapanda.
Naam, na kulingana na huu ushirikiano ambao tumeweza kuona kutoka kwa wadau katika sekta ya elimu, iwe ni TSC, iwe ni Baraza la Mitihani na pia Wizara ya Elimu, ni kuwa awali walikuwa hawana ushirikiano ama ni ule uongozi ambao ulikuwa umekosekana katika sekta hiyo?
Nafikiri siku zote wanashirikiana hawa, wanashirikiana kwa namna mbalimbali kwa sababu ni kitu ambacho kinahusisha sekta nyingi za elimu. Lakini nafikiri mara hii, na ningependa kumpongeza waziri kwamba ameweza kuwaleta pamoja na kuonyesha kwamba kwa hakika nchi hii inaweza kuendeshwa kwa ushirikiano kama alivyofanya hawa, na kwamba panapo ushirikiano ni rahisi kupata matokeo mazuri na kwa muda mfupi.
Nafikiri kama unavyosema ni swala la uongozi hapa, kwamba ameonyesha kwamba uongozi ikiwa utakuwa mzuri ambao unaelekeza Wakenya ni wachapakazi, sina shaka, lakini ni muhimu kwamba kule juu kuwe na mtu ambaye anaweza kuelekeza kwa njia ambayo inastahili.
Na tukimalizia, katika mtihani huu Daktari Fred Matiang'i ameweza kutaja kuwa hakukuwa na udanganyifu wowote, na wakati ambapo kulikuwa kunahisika kuwa kuna udanganyifu ambao unataka kutekelezwa haswa na walimu wakati wa usahihishaji, walichukua hatua za haraka. Je, iwapo Daktari Fred Matiang'i ataondolewa katika wizara hii ya elimu, unadhani mabadiliko haya yataendelea hivyo hivyo katika miaka ijayo?
Nafikiri ni kwamba swala ni kwamba mawaziri wengi kwa hakika katika serikali zote ambazo zimepita, mawaziri wengi si wachapakazi, na nafikiri huyu ni mfano bora kama alivyokuwa Bwana Michuki siku zake, na nafikiri kama wakimuondoa huenda kukawa na matatizo. Kwa hivyo nafikiri mimi ningependelea kwamba labda abaki kidogo akaendesha wizara hii mpaka pale ambapo itakuwa imekomaa, watu wawe wamejenga mazoea ya kuchapa kazi inavyostahili, kisha kama watamuondoa basi ndo wamuondoe. Lakini zaidi ningependa kusema kwamba hali hii kama alivyosema Dr. Matiang'i ni kwamba kila walipokuwa akisahihisha basi mara moja yale matokeo yalikuwa yakiangazwa kwenye mtandao wao. Na nafikiri ningependa kuhimiza serikali kwamba badala ya mivutano mingi ambayo ipo kwenye masuala ya upiga kura unaokuja, basi wahakikishe kwamba wanatumia mbinu hii aliyotumia Bwana Matiang'i ili kuhakikisha kwamba ule upigaji kura matokeo yake yanatangazwa na kusambazwa moja kwa moja walivyofanya katika mitihani hii.
Kwa hivyo kwa maoni yako unadhani Matiang'i anapaswa kuwa katika wizara hii kwa miaka mingapi ili ile misingi ambayo ameweza kuweka iweze kuwa thabiti?
Siwezi kukadiria, na kwa hakika singependa tutazame mambo haya katika misingi ya mtu, kwamba labda zaidi watu waweze kufunzwa na kuhimizwa kuchapa kazi inavyostahili. Nafikiri hilo litakuwa muhimu, kwamba haijalishi atakuwepo nani, lakini zaidi tuweke mikakati ambayo inaweza kutusaidia au kutuwezesha kufanya kazi namna ambavyo inastahili, na pia kwamba tutafute watu ambao wanajitolea, wanaamini kwamba nchi hii inaweza kuendeshwa kwa njia ambayo ni nzuri.
Naam.
Matokeo yetu yanaweza au mitihani yetu inaweza kuendeshwa kwa namna ambayo inatuletea sifa na heshima.
Kabla ya kuingia kwenye suala la shule za kibinafsi, je, wanastahili kubadili mbinu ama kuboresha masomo katika shule zao? Maana inaonekana wao ndio wameathirika zaidi katika mbinu hizi za Matiang'i. Kuna Boniface Ndagi hapa kutoka Ukunda anasema anatupata vyema kabisa kutoka Ukunda, na anasema mada ni nzuri. Mwingine hapa Kilonzi Aaron anasema kwa Kiingereza, boy child aging to extinction, the campaign for the girl child has been for 10 years, will family hold? Tueleze kuhusiana na shule za kibinafsi sasa zinastahili kufanya nini?
Kwa hakika sidhani kwamba shule za kibinafsi zina matatizo. Kwa nyingi zinafanya vizuri, ndio ukweli, zile ambazo zinaendeshwa kwa njia inayostahili. Nafikiri kinachostahili kufanywa, na waziri alisha kusema mwaka jana, nafikiri mwaka huu alipokuwa akitoa matokeo ya darasa la 8, kwamba zile shule ambazo hazistahili kuwepo ziondolewe, kuwe na vikwazo. Maanake mimi sielewi kwa nini mtu ambaye hajasomea ualimu, ana habari zozote au maarifa yoyote kuhusiana na taaluma ya ualimu, kwa nini aweze kufungua shule na kuendesha? Kwa nini atumie watoto wetu kufanya biashara na kujifaidi huku hao watoto wanaanguka? Maanake huwezi kama wewe si daktari huwezi kufungua nini zahanati, huwezi kuwa na hospitali. Kwa nini katika sekta ya elimu iwe ni huru kiasi hicho?
Naam.
Nafikiri ni vizuri pia abane bane kidogo ili kuhakikisha kwamba wale ambao wanajua au wanafahamu masuala ya elimu wanahusika hata katika kuendesha shule hizo.
Na kuna mbinu zingine ambazo labda huenda zikatumiwa kuhakikisha kuwa matokeo ya mtihani yanakuwa dhabiti kama tulivyoona wakati huu wa KCPE na pia wakati huu wa KCSE, ama ni mbinu hizo hizo za kufanya ziara za kushtukiza kila asubuhi wakati wa mtihani na kufungia mitihani katika makonteina?
Wajua, kama watu hawezi kuwajibika, inastahili kufanya hivyo, kwamba unatokea pale ambapo hakutarajia. Lakini nafikiri kama nilivyosema, ipo haja ya watu kupata mafunzo. Siku za nyuma nakumbuka walimu walikuwa wakipata mafunzo ya mara kwa mara, iwe ni kuhusu ufundishaji au masuala mengine. Lakini siku hizi ni kwamba hakuna tena. Wale waliokuwa wakihusika na ukaguzi wa shule ni kwamba wamezembea kabisa. Kwa hakika kazi anayofanya Dr. Matiang'i na wengine ni kwamba inastahili kufanya na wale maafisa ambao wanashughulika na viwango vya ubora. Sasa wale nafikiri pale ndio kuna tatizo, na mimi ningemuhimiza waziri hakikishe kwamba sekta ile ama ifanye kazi au kama haiwezi kufanya kazi basi Waiondoe. Manake kama yeye ndiye atahakikisha, atakuja, wao ndio watakuja kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri, hapana haja ya kuwa na sehemu hile.
Naam, kauli yako ya mwisho tukimalizia kuhusiana na matokeo haya na mbinu ambazo Matiang'i ameweza kutumia kuhakikisha kuwa sekta ya elimu inaainishwa kwa njia ambayo haijawahi kuonekana katika miaka ya awali.
Nafikiri ni hatua nzuri, mimi naipongeza kwamba namna mambo yanavyokwenda yanakwenda vizuri, lakini vile vile nafikiri tuangalie kwamba kiwe ni kitu cha kudumu. Baadhi ya mambo au hatua zinazochukuliwa ni za ghafla. Kwa hivyo tukichukua hatua kwa ghafla, huenda hali hii isidumu, maana watu watachoka. Kwa mfano kama walimu wamekuwa wakiamka mapema, nasikia saa 10 wanasahisha mpaka saa 4 usiku, kuna uchovu vile vile. Kuna baadhi ya matatizo ambayo yanaweza kutokea katika usahishaji ambao labda hakuna umakini wa kupitia. Maanake katika miaka ya nyuma nafikiri kipindi kwa kirefu zaidi na kwamba wanaangalia mambo hayo kwa makini zaidi. Kwa hivyo nafikiri ipo haja kwa kuhakikisha kwamba mikakati tunayoweka si ya muda tu, na kwamba zaidi labda aongeze idadi ya walimu kama alivyofanya mwaka huu. Nafikiri ameongeza wasahishaji kama 20,000. Kwa hivyo hii labda vile vile inasaidia kueleza kwa nini matokeo yametoka haraka kiasi hicho. Kwa hivyo nafikiri ipo haja ya kuongeza walimu hao, lakini zaidi ni kwamba isiwe kwamba mtu anafanya kazi kupita kiasi. Najua kwamba shughuli ya kusahihisha si rahisi, na vile vile usahihishaji wa mitihani ni maisha ya mtu kwa kweli, kwamba unachofanya katika kusahihisha unaamua hatima ya mtu. Kwa hivyo tuwape muda wa kutosha wa kusahihisha ili uweze kusahihisha kwa njia ambayo ni sahihi, ambayo ni nzuri, ambayo itampa kila mwanafunzi haki yake.
Naam, Daktari Timothy Arege ambaye ni mhadhiri mkuu katika Chuo Kikuu cha Kenyatta, asante sana kwa kufika katika studio zetu na kuweza kutupatia kauli yako kuhusiana na matokeo ya KCSE mwaka huu. Kuna mmoja hapa anasema, mimi ni Pasta Moranga kutoka Kisumu. Maoni yangu ni kwamba watahiniwa walishtuka jinsi waziri alikuwa anaingia darasani. Labda yeye anaona kuwa hiyo ndio sababu ya idadi za alama za A kuwa chache mwaka huu. Naitwa Mashirima Kapombe, asante sana kwa kutazama taarifa za KTN leo. Kesho pia ni siku, tukutane panapo majaliwa. Usiku mwema.